Lakini hoja moja ilikuwa kwenye maombi inayobishaniwa. Je, walalamikaji wana maslahi kwenye hizi kanuni za maadili? Kumbuka sheria inaelekeza kwamba maslahi ndio kitu ambacho mahakama inaangalia. Kwa hiyo mahakama ikapima. Sisi hoja zetu ilikuwa ni kwamba walalamikaji wana maslahi kwa sababu hizi kanuni za maadili sio za vyama pekee au za wadau pekee wa uchaguzi. Wadau wa uchaguzi sisi tunaamini sio wale tu ambao wamesaini, lakini pamoja na raia, kwa sababu hizi kanuni msingi wake ni kuwa na free and fair election, kuwa na uchaguzi ambao huru, haki na wa kuaminika. Sasa kanuni ambazo zinatoa hazitoi usawa, ambazo zinabana watu kushiriki uchaguzi, ambazo zinatoa masharti makubwa sana kwenye vyama na wanachama kwenye kushiriki uchaguzi, kanuni ambazo zinakataza aina fulani za kampeni, zinakataza watu kukaa karibu na vituo vya uchaguzi, ukipiga kura ondoka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaona misingi yake inakiukwa. Sasa katika hoja ya kutaka marekebisho mnafanyeje? Lazima mchukue hatua za kwenda mahakamani. Lakini mahakama ilivyopima ikasema hawa walalamikaji hawana maslahi kwenye hizi kanuni za maadili, na hivyo ikaamua kuondoa shauri letu mahakamani bila gharama, kwa sababu shauri lilikuwa lina maslahi kwa umma. Sasa baada ya kuliondoa shauri sisi